Father, hear my prayer. I need the perfect words, words that he will hear. I know they're straight from you. I don't know what to say. I only know it hurts to see my only friend slowly fade away.
Bible inasema twende katika kiti cha enzi cha Bwana na ujasiri. Hata wakati mwingine katika maombi usiwe kiherehere.
So maybe this time I'll speak the words of life with your fire in my eyes.
Kuna watu wengine sasa hivi milimani watu wamejaa wakiomba. Enda kwa upole. Mungu hahami. Ako, he's the same yesterday, today and forever. Msogee na maneno matamu.
But that old familiar fear tearing at my words.
Lazima ujifundishe discipline za kiroho. Wakati tunaimba, unaimba. Wakati tuna dance, una dance.
What I was so afraid of was here I go again, talking about the rain and mulling over things won't live past today.
Wakati unasikia neno, uko pale, uko ready kufeast. With God all things are possible. Mungu alikuambia utashinda. Na Mungu ni wa kweli. Mungu si muongo. Mungu anajua ya kwamba akisema you are a winner, you are a winner.
And as I dance around the truth, time is not his friend.
So God is telling Israel, itawapatia hata ishara ya kwamba mtashinda mkienda kwenye vita.
This might be my last chance to tell him that you love him.
Elisha anawapatia prophetic word, anawapatia a sign that they will be winners.
Here I go again. Here I go again.
Na mara nyingi Mungu anaongeaga hivyo kwetu. But hold on, mfalme adui wa Israeli akaongeza jeshi yake, maana walikuwa na prophetic word, hakuweza kubreak through, akashindwa na kupiga Waisraeli.
Lord, you love us. You gave your only son, if you just believe, he will never die.
Alifanya nini? Akachukua mtoto wake wa kwanza ambaye angekuwa mfalme badala yake, akamtoa sadaka ya kuteketezwa.
But how then will he live what he has never heard? Lord, he has never seen mirrored in my life.
Waisraeli, na hata kama walikuwa na neno la kinabii, hata kama Mungu alikuwa amesema nyinyi mtashinda na hamutapigwa, walishindwa wakatoroka.
So maybe this time I'll speak the words of life with your fire in my eyes.
Wale wanatoaga sacrifice ndio huwa wanapewa mji, wanapewa family, wanapewa utajiri, wanapewa afya.
But that old familiar fear tearing at my words, what I was so afraid of was here I go again, talking about the rain and mulling over things that won't live past today.
Sacrifice is giving beyond normal. Yule huwa anapewa sacrifice ndio huwa anatawala.
And as I dance around the truth, time is not his friend. This might be my last chance to tell him that you love him. Here I go again. Here I go, here I go. So maybe this time I'll speak the words of life with your fire in my eyes. But that old familiar fear is tearing at my words. What I was so afraid of was here I go again, talking about the rain and mulling over things that won't live past today. And as I dance around the truth, time is not his friend.
Leo ningependa kuongea kidogo kuhusu the standards of God, viwango vya Mungu. Hiyo ni kumaanisha nini? Mungu habadiliki. Ndivyo Malachi chapter 3 verse 6 inasema ya kwamba yeye ni Mungu na he doesn't change. Hiyo ni kumaanisha ako na viwango vile amejiwekea. Na kwa siku ya leo ni vizuri kuelewa Mungu. Kama huwezi kuelewa Mungu, hamwezi kutembea pamoja na yeye. You will not walk with God until you understand him. Na kitu moja nimeona na Mungu ni ya kwamba ako na standards. Standards, kwa mfano, maybe siku ya leo naweza kukava kadhaa. The standard of holiness, utakatifu wake, the standard of prayer, na the standard of giving, jinsi anavyookoa, the standard of salvation. Mungu ako na viwango nyingi, na kwa hivyo ili umuelewe na mtembee pamoja ni vizuri kuelewa viwango vyake. Ni kama Tuseme watu ambao wanaitwa KEBS. KEBS ndio wanaangalia chakula ya Kenya na vitu zote kama zimehitimu, hitimu hiyo standard inaitwa Kenya Bureau of Standards. Wanaweka standards. Ukienda kutengeneza maji ama juice ama soda, unaangalia kama iko na muhuri wa KEBS. Naye Mungu ako na standards. Na ili tutembee naye lazima tuelewe viwango vyake. Na naweza tu kwa sababu ya muda nizungumze the standard of salvation. Vile Mungu ameweka kiwango jinsi ya kuokoa watu na atawaokoa namna gani, na Mungu atatubariki. Na nitasoma maandiko maybe 2 or 3 verses nikiweza, ambayo itakayotuongoza kuhusu kuangalia kiwango cha Mungu cha kuokoa watu. Na 2 Timothy chapter 1, nataka mpate hii information ili ukitoka hapa uangalie kana kwamba umeokolewa kwa njia hii, kwa sababu kuna watu wengi wanajiwekea viwango vya kuokoka, wanajiwekea viwango vyao. Hata katika dini nyingi katika ulimwengu kuna njia nyingi wanafikiria wataokolewa na hizo njia, lakini biblically kuna kile kiwango Mungu ameweka akasema, this is the way, hii ndio barabara na hii ndio njia ambayo nitakaookoa wanadamu nayo. Na kwa hivyo mimi na wewe ili tuokolewe lazima tuangalie kama tumefikisha hii kiwango katika jina la Yesu. 2 Timothy chapter 1 mstari wa 8 na mstari wake wa 9. Bible inasema, therefore do not be ashamed of the testimony of our Lord, nor of me his prisoner, but to share with me in the sufferings for the gospel according to the power of God. Paul anasema usihaibikie ushuhuda wa Bwana. Alafu anasema usihaibike kwa ajili ya mimi mtume wake. Kitu ya kwanza ameweka pale ni mtu asihaibike ushuhuda wa nini? Wa Yesu. Usihaibike kusema ya kwamba Bwana ameokoa maisha yako. Watu wengi wanahaibika. Siku hizi watu wamechange. Nyinyi mmeona vile watu wamebadilika. Hakuna testimony, hakuna kuokoka ile ya kusema kama zamani tunasema nimeokoka bila aibu. Watu wengi wanataka kuficha. Wanasema si lazima ufanye nini? Utoe testimony. Si lazima utoe ushuhuda. Lakini Paul anawakumbusha msihaibike. Hebu angalia lugha ya Kiswahili. Msihaibike kwa ajili ya ushuhuda wa Bwana ulio ndani yenu. Ni watu wangapi wiki hii umetolea watu kadhaa ushuhuda? Hata kwa simu. Ukipigiwa simu watu wanasema halo, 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 halo. Siku hizi ushuhuda imeisha. Hata watu wasemi nimeokoka Yesu ni Bwana. Zamani ungekutana na mtu, kitu yako ya kwanza kumwambia inastahili kuwa ni testimony. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mungu ako na viwango vya kuokoa watu. Basi usionee haya ushuhuda wa nani? Wa Bwana wetu. Na tena kwa sababu yeye alikuwa ni mtume akasema, wala usionee haya mimi mfungwa wake, bali uvumilie mabaya pamoja nami kwa ajili ya Injili na kwa uweza wa Mungu. So the first thing ambao tunaona pale ni ya kwamba usionee haya neno la Bwana na Injili yake. Nataka tujiangalie kama viwango vya wokovu tuko nazo. Viwango. Maana Mungu hatajikana na Mungu hatabadilisha. Wewe unaweza badilika. Dunia hii inaweza kuchange na ina change haraka sana. Watu wanabadilisha maandiko, wanabadilisha Bible, wanabadilisha style zao za kufanya mambo mengi, but God does not change. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Sasa ukimkana yeye hatajikana. Sijui kama mnajua hivyo. If you say God is not there, hata sina haja na hii makanisa, hiyo si kumaanisha Mungu umembadilisha. Haujambadilisha chochote. Atabaki akiwa nani? Mungu. Yeye hatajikana kwa ajili yako. Kwa mfano tukiwa hata rebellious, watu kichwa gumu, usifikirie ati hiyo inatishaga Mungu. Kuna watu wanafikiria mimi nitakuwa mang'aa, nitafanya vile ninavyotaka, sitasikia hii habari tena ya wokovu. That one does not change God. Ako na viwango vyake amejiwekea za juu sana. Na ninaomba tuelewe katika jina la Yesu. So let's look at verse 9. Ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo yetu sisi, bali kadiri ya makusudi yake mwenyewe na neema yake. Neema hiyo tulipewa katika Kristo kabla ya wakati Kuanza. Sasa mstari huu, if we go back to English, uko na mambo kadhaa ambayo inaoneshana viwango vya Mungu vya kuokoa wanadamu. Inasema he who has saved us. Kitu ya kwanza ningependa uelewe, Mungu ndiye huwa anaokoa watu, ndiye alikuokoa. Ni vizuri kuelewa viwango vya wokovu, the standard of God about salvation. Ni yeye huwa anaanza kazi njema ndani yetu. Hakuna mtu ambaye anaweza kujiokoa, aidha kwa matendo yake, kwa kabila lake, kwa pesa zake, kwa cheo yake. Hapana, ni Mungu huwa anatuokoa. Bible inasema he has saved us and called us with a holy calling. Mungu ndiye huwa anakutoa kwenye ulimwengu, anakuokoa. Ukiona umesimama kwenye wokovu, ukiona umesimama katika mambo ya Mungu, umesimama kwa kanisa, unaendelea kutoa ushuhuda, wewe shukuru Mungu. Kuna watu wengi wamejaribu kuokolewa na wakashindwa. Wengi sana hata wameenda, wameondoka duniani. Wengi ambao wamekufa hawako pamoja na sisi na hawakuokolewa. Ukiona umekaa hapa kanisani unasema Yesu ni Bwana, nimeokoka, Mungu amekufanyia kazi. Maandiko inasema ni yeye huwa anaanza kazi njema ndani yetu. Ni yeye huanza hiyo kazi njema, na kazi njema ndani yetu ni kazi ya kuokoa. Anakuokoa. So he saved us and called us. Kwa hivyo alipotuokoa, hakutuokoa tu, alituita katika mwito mtakatifu. Sasa hiyo tutaongea nayo wakati mwingine, the standard of God of holiness. So akikuokoa pena anakuwekea kiwango kinaitwa kiwango cha nini? Cha utakatifu. Na Bible inasema not according to our works. Wakati Mungu anakuokoa haangalii kwanza matendo yako. Ukisoma Waefeso 2 kuanzia mstari wa kwanza, and you he made alive who were dead in trespasses and sins. Sasa Mungu akakuuisha, akakuinua wewe ambao ulikuwa umekufa katika dhambi. Ni Mungu anafanya hiyo kazi. Sasa yeye ndiye aliyekuuisha. Ulikuwa umekufa katika dhambi akakupata. Mkisoma habari ya the dry bones in Ezekiel 37, utaona ya kwamba hata Ezekieli aliona hiyo mifupa imefanya nini? Imekufa kabisa, haina uhai. Na Mungu akamwambia prophesy, tabiri. Hai, hii mifupa inaweza kuwa hai. Akaambia Mungu, wewe peke yake ndiye unayejua. Ni Mungu huwa anafanya kazi ya kuokoa mtu. Ukiona umeokoka na umesimama ndani ya Kristo, nimesema ushukuru Mungu. Simamia hiyo kitu. Mungu amefanya kazi, sio wewe ulioanza hiyo kazi, ni Mungu alikutafuta. I know tuko na testimonies za watu ambao wanasema wakati nilikuwa mtoto, wakati sijui nilikuwa nini, nilikuwa natafuta Mungu, sijui nilikuwa nafanya hivi namtafuta. Sio wewe ulikuwa unamtafuta, ni yeye alikuwa anakutafuta. Hata hiyo kupenda kuja kanisani, hata hiyo kupenda kuomba, hata hiyo kupenda kukaa katika maisha matakatifu, it is not your work. Ni kazi yake ambaye anafanya ndani yako. Sasa kuna kiwango Mungu ameweka ya kwamba hakuna mtu anaweza kufanya nini? Kujiokoa. Na ndio naona dini zingine zote katika ulimwengu zimekosea. Mimi nateteaga dini ya Ukristo kuliko dini zingine zote. Christianity ndiyo dini ya kweli. Maana hii dini peke yake ndiye Mungu alikuja kufanya nini? Kutuokoa. Zingine zote ni watu wanajaribu kujiokoa. Wanajaribu kufanya hii, anafanya hii ingine, anatoa hii, anatoa, ajaribu kujiokoa. Lakini Ukristo ni Mungu anafanya kazi. Anashuka juu ya maisha yako. Anakupatia roho ya kumpenda, anakupatia moyo wa kumfuata. Mstari wa pili unasema katika hii Waefeso 2 inasema, in which you once walked according to the course of this world, the course of this world, according to the prince of the power of the air, the spirit who now works in the sons of disobedience. Anasema alikuinua, akakufanya uwe hai, akakusaidia uache kufuata matendo ya shetani. Summary ya hiyo mstari, alikusaidia ukawacha kufuata matendo ya shetani kama vile watu wengine wanavyofanya. Ukiona umeokoka, ukiona umesimama ndani ya Kristo, wewe shukuru Mungu. Kuna watu wengine bado wanafuata shetani. Ndiye anaitwa mfalme wa giza hapa, the prince of the air, mfalme wa angani ni shetani. Watu bado wanamfuata. Kuna wengine bado wanaendelea kupotea, na wewe uko hapa. Mungu amekuwekea kiwango cha kuokoa.
Na tushukuru Bwana kwa ajili ya hiyo. Kuna mtu alisema ya kwamba baraka ile kubwa sana amepata. Unajua mara nyingi tunahesabu baraka za dunia kama ni hizo blessings. Watu wengi ukimwona ako na nguo, ako na chakula nyingi, ako na gari, ako na nyumba, ako na hii. Watu wanasema huyu mtu amebarikiwa. Hata wanakustua sana. Kuna mtu hata nilienda kuhubiria, huwa ninatoa hiyo testimony. Nenda kumhubiria kwake, na vile alinikaribisha na mkate, na iko na jam, iko na Blue Band, na chai ya maziwa. Na wakati huo nyinyi mnacheka tu. Wakati huo kupata chai ya maziwa, hata sasa kunajua kuna watu bado wana struggle. Si mnajua hivyo? Wanakunywa strong tea asubuhi. Hata mkate ukimwambia kuna mkate anakula ugali ya jana. Hiyo ilikuwa ni mimi. Ugali ya jana. Na diposa mimi sifanyagi mchezo na watu, ati mtu ako na njaa, unajaribu kusema kile wewe ulikula. Ati leo asubuhi nimekula kakuku, nimekula nini? Unajua kuna mtu mwingine ambaye hajakula. So akanikaribisha huyo mzee vizuri. Hata hiyo kachai na kamkate siku iombea. Nikakakula, nilikuwa na njaa. Na nilikuwa nimeenda kumhubiria. Sasa vile aliniangalia baada ya kumaliza hiyo kachai, na mimi huwa nasema hata kuna katoto hapo kama mtoto wake kalikuwa hapo, siku kapatia hata kaslice kamoja. Nilikula hiyo kamkate yote na hiyo kachai yote nikamaliza, nikakapiga dafurao, nikamaliza kila kitu. Nilipomaliza, mzee alinipatia 50 bob. Akaniambia nimeona uko na mahitaji mengi kuliko mimi. Of course nilifanya makosa. Si mnajua nilifanya makosa. Ukienda evangelism, hapana kukaribishwa na chakula. Hapana karibishwa na mikate. Wewe hubiri utoke. Mimi nilikaribishwa nikasema thank you Jesus. Baada ya kukula hichi nitamhubiria. Aliniangalia akaniambia nimeona sababu na nikaanza vibaya nikamwambia nimekuja kubariki nyumba hii. Mtu amekula hivyo amekuja kubariki ama kubarikiwa? Mzee akaniambia nimeona wewe ndiye unahitaji hizo baraka. Akanipatia 50 bob. Mpaka leo na sijawahi kurudi hapo tena, na tena ameondoka duniani bila mimi kuhubiria yeye. Imagine. Aliondoka. Na mimi nilienda kuanza kusema niko na baraka yake. Watu wa dunia hawajui hizo baraka tunazungumza. Sisi ndio tunazijua maana zimeingia ndani yetu. Na kubarikiwa si magari, si manyumba. Kubarikiwa si kuwa na mali ya dunia hii. Kile kiwango Mungu ameweka ya kuokoa, wakati mwingine inakaa very foolish. Inakaa ya ujinga sana ya kwamba yeye ndiye amekuokoa. Na hata wakati mwingine ukijisikiliza hivi, ukijihisi unasikia ni kana kwamba hakuna wokovu, lakini ningependa nikwambie wokovu iko. Bwana amefanya kazi hiyo katika maisha yako. It is not about your senses. Na sio kuangalia, tunaangaliana, tunapimana. Unasema huyo mtu ameokoka kabisa maana ako na gari. Huyu ameokoka kabisa maana alinunua pikipiki. Huyu ameokoka kabisa maana amenunua viatu. Hapana, hata kuna mwingine nilienda kuhubiria na kiatu ilikuwa imeraruka, akaniambia kuja kwanza kabla uniambie maneno, twende mahali nikuonyeshe kitu. Akaenda akanipima viatu. Nikavaa viatu mpya. Akaniambia thank you. Hata mimi nikamwambia thank you, thank you, thank you. Thank you very much. Unajua ameniangalia injili naenda kumpelekea. Baadaye nimwambie habari ya Yesu. Nilianza kumwambia habari ya baraka. Baraka ni sisi tunajua ni nini, maana iko ndani yetu. Kuna watu bado wanafuata shetani hata leo, lakini wako na gari, wako na nyumba, wako na maisha mazuri, hata wako na afya kuliko wewe, lakini wanafuata shetani. Sisi ni kuuishwa, tuliuishwa, tukafanywa upya. Hii ni kazi ya Mungu. Ile viwango Mungu ameweka, ameweka kuokoa watu. Yeye mwenyewe anachagua wewe, anawacha mwingine. Anachagua wewe, anawacha mwingine. Na hakuna mtu atamuuliza swali kwa sababu ya kuniokoa na kukuokoa. Hakuna mtu tutabishana naye tukifika mbinguni, uliokoa huyu ni kwa nini na huyu haukumuokoa. Nataka mtuone hapo hiyo Waefeso verse 4. But God who is rich in mercy, because of his great love with which he loved us. Verse 5. Even when we were dead in our trespasses, wakati tulikuwa kwenye dhambi kabisa, made us alive together with Christ. By grace you have been saved. Kwa neema umefanya nini? Umeokolewa kwa neema. Hii ndio standard ya Mungu ya kuokoa watu. Anaokoa watu kwa neema. Neema yake inakufikia.
Wakati ulihubiriwa na mtu akakwambia okoka, ni neema ya Mungu ilikufikia. Wakati ulisikia crusade ikitangazwa ukaenda hapo na ukasimama mhubiri alipoitana, ni neema ya Bwana ilikufikia. Wakati uliadvisiwa na mtu ingia kanisani, ukaingia, ukasikia mahubiri, ukasema nitaokoka, hapo ndio neema ya Bwana ilikufikia. Hiyo ndio inaitwa kiwango ya Mungu. Anaamua kuweka kiwango kuokoa watu by grace. Nizidisha kidogo hapa verse 6 inasema, and raised us up together and made us sit together in the heavenly places in Christ Jesus. Alafu akatuketisha pamoja na Yesu kule mbinguni. That is our position. Mtu yote ambaye ako hapa ambaye ameokolewa na Yesu, that is our position. We are seated. Hata kama hujihisi hivyo, hata kama hujioni hivyo, tumekaa pamoja na Kristo kule mbinguni. Kuna andiko nataka kuwasomea tena katika Ibrania mlango wa 2. Inasema hivi mstari wake wa 10, for it was fitting for him for whom all are all things and by whom are all things, in bringing many sons to glory, to make the captain of their salvation perfect through sufferings. Verse 11 inaongea kuhusu Yesu, for both he who sanctifies and those who are being sanctified are of one, for which reason he is not ashamed to call them brethren. And verse 12, the Bible says, saying, I will declare your name to my brethren. In the midst of the assembly, I will sing praises to you. Ukisoma hiyo scripture, inaongea habari ya uwezo yule Mungu ako nao wa kupatiana Yesu ateseke kwa ajili ya kila moja atakayeweka imani ndani yake. Kiwango hiyo ndio Mungu aliweka. Akaona ni vizuri mtu mmoja na anaitwa he's our brother. Kulingana na Mungu, Yesu ni ndugu yetu, ni ndugu yetu wa kwanza, the first born. Akaona amweke ulimwenguni ateseke kwa ajili ya dhambi. Vitu zingine zile tunasoma katika scriptures, tungeulizwa Mungu atoe kitu ama afanye kitu fulani, ama kwa akili zangu, kwa nini Mungu hakutoa wanyama kadhaa? Wanyama kadhaa. Kwa nini labda hakutoa kitu fulani aseme hii ndio ishara ambayo itakayookoa ulimwengu? Lakini akasema huyu mtoto wake, his only son, atamtoa ateseke msalabani ili apate wadugu wengi, wazaliwe many many brothers and sisters, ndio wanaitwa brethren, wazaliwe wengi kabisa katika utukufu. Ni kwa sababu Mungu ako na viwango vyake. Aliona hiyo tu njia ndio ya maana sana. Angechukua kimawe kimoja kikubwa aseme anytime unaona hii mawe, wokovu umekuja kwenyu. Lakini hakufanya hivyo. Alitoa mwana wake wa pekee akateseka ili wewe na mimi na watu wote watakaoamini wapate kununuliwa na kupatikana kwenye utukufu. Hizi ndio viwango zile Mungu ameweka ambazo hakuna mwanadamu anaweza kubishana. Sasa ukiona mtu anasema siwezi kuokolewa na hiyo jina la Yesu, mimi siamini Yesu, mimi naamini tu hivi, naamini watu wetu waliokufa, naamini hivi itatendeka, watu hao hawataokolewa. Hii ndiyo njia peke yake Mungu aliona inatosha na inafaa aweze kuokoa wanadamu. Mateso ya Kristo Yesu, the sufferings of Jesus. Akamweka hapo msalabani, akasema amwage damu. Mungu akaweka hiyo kiwango na akasema hakuna aendaye kwa Baba. Yesu akasema hivyo, hakuna aendaye kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Hakuna njia ingine unaweza fika. So wakati Mungu ameweka kiwango, sisi sote lazima tuiname hapo tuseme ni kweli wewe Mungu ndio umetafuta hiyo njia, ndio umeona hiyo njia ndio inafaa, na sote tutasubmit kwa mapenzi yako. Mnajua hakuna mtu mwingine ataokoa dunia, hakuna njia ingine ya kuokoka. Ni either ukubali ama ukatae, Either uipinge ama uikubali. Sema njia ni ngapi? Ni mbili, ya kwenda mbinguni na ya kwenda ahera. Hakuna ya katikati hapo. Na Mungu amechagua wote ambao watakaowaokoa, atawaokoa kupitia mateso ya Yesu. Kwa hivyo tunapozungumza habari ya kuzaliwa, kulelewa kwa Yesu hapa duniani, kupelekwa msalabani, kufa na kufufuka kwa Yesu, Hiyo yote inatuzungumzia habari ya ile kiwango Mungu ameweka ya kuokoa. Na mnajua in the Old Testament watu walijaribu kuokolewa kwa njia nyingi nyingi sana. Ishara zilikuwa nyingi sana za wao kuokolewa. Kuna wakati nyoka iliwekwa pale jangwani, watu wakiangalia wanaokolewa physically, lakini they didn't have eternal life. Ilikuwa ni miili yao inahifadhiwa. Mungu alijaribu sana, hata alibatiza watu kwa the Red Sea. Wote walipitia hiyo ubatizo ya Musa, lakini hawakuokolewa spiritually, lakini physically there were many deliverances. Na kwa hivyo sisi ili tuokolewe, na tuokolewe ile inaitwa uttermost. Uttermost ni kabisa ya juu sana. Lazima tuamini Yesu, tuamini mateso yake, tukubaliane na yeye. Amen. Naongea hivi kwa sababu imani ni kama inabadilishwa. Watu wengi wanafikiria kuokolewa ni vitu fulani. Na mimi nimesema hivi na nitazidi kusema, Mungu aliona hiyo njia ndiyo peke yake ya kuokoa mwanadamu. Hakutafuta ingine. Na angetupatia ingine ndiyo tungezungumzia. Na mtafute kwenye Biblia uone hakuna mtu mwingine amekuja kuokoa kama nani? Kama Yesu. Na hata yeye mwenyewe alipokuja alisema, nimekuja kuokoa watu. Nimekuja kutoa watu kwenye dhambi. Malaika aliposema na Mary, alimwambia mtoto ambaye utazaa, kazi yake itakuwa ni kuokoa watu kutoka katika dhambi zao. Njia hiyo ndio Mungu ameweka kiwango ya kwamba mtu yoyote anataka wokovu lazima aje kwa Yesu. Na kama hujaanza hiyo safari, ni vizuri kuianza. Na usijidanganye na usidanganyike ati kwa sababu ya kukaa church, kwa sababu ya kuitwa Mkristo in quotes. Unajua Wakenya wengi they call them Christians. Akiambiwa ajaze ka form mahali, watu wote wanaandika which denomination? Christian. Hiyo ka form kujaza Christian na kuwa umeokoka ni tofauti. Kuokoka ni kujua mateso ambayo Yesu aliteswa, aliteswa kwa ajili yako. Ni kujua hakuna njia ingine inaweza kukuokoa. Usidanganywe katika mawazo yako. Watu wengi wanakaa in the world wakifikiria nitaokoka, nitasaidika na njia hii. Na hata watu wametengeneza mbinu nyingi za kujiambia kwa mawazo yao. Hata mmoja alisema akifika heaven, maana ako na pesa nyingi, ati atapatia malaika kitu kidogo wampitishe. Watu wanafikiria mbinguni ni kama wapi? Ni kama huko ofisi za serikali. Ati na atapatia malaika wale watakuwa kwa gate something. Huyo ni mtu anafikiria akienda mbinguni ataenda na pesa. Hakuna corruption. Mungu amesema ukitaka kuona mbingu lazima uokoke. Na kuokoka ni kuokolewa, unaokolewa na Yesu. Si kazi zako. Hauwezi kununua wokovu. Kuna watu wengi walijaribu kununua wokovu katika Biblia, hawakuweza. Wokovu hauwezi kubai. Hakuna kitu tunatoa tuokoke. Wokovu ni bure, tunapewa na Mungu bure, na ni yeye anakusaidia kuokoka. Kwa hivyo kama hujaokoka, ni vizuri kujua kwamba Mungu anakuita hata leo, anakuita. Na kama umeokoka, shukuru Mungu ya kwamba umepatikana. Tembea na ukae katika mwito mtakatifu, uishi maisha matakatifu, maana hiyo ndio kiwango ile Mungu ameweka. Ameweka kiwango ya kutuokoa kupitia Kristo Yesu, na hakuna njia ingine, hakuna shortcut. Na hata usibishane na mtu yoyote. Mkikutana naye mwanze mabishano, mwambie hakuna njia ingine, full stop. Hivyo ndivyo Bible inasema. We study about Jesus, soma kile alikuja kufanya na uambie watu full stop, there is no any other way. Hakuna, kulingana na Biblia, kulingana na neno la Mungu na Mungu mwenyewe, hakuna njia ingine mwanadamu anaweza kuokolewa. Hiyo ndio ile standard Mungu aliweka. Na ni vizuri tukubaliane na nani? Na Mungu habari ya kuokoa wanadamu. Kwa hivyo Paul ama mwandishi wa Hibrania in verse 11, chapter 2 verse 11 anasema ya kwamba for both he who sanctifies and those who are being sanctified all are of one, for which reason he is not ashamed to call them brethren. Mungu haibiki kukuita, ama Kristo haibiki kukuita ndugu yake ama dada yake. Hana aibu. Haibiki. Na wewe kumbuke pale Timotheo tumesoma, usihaibike na wewe kutoa ushuhuda wa nani? Wa Yesu, kusema mimi ameniokoa. Naye tukifika mbele za Bwana, Bible inasema hatapata aibu ya kusema na wewe ni wake. Ukiwa na aibu hapa duniani ya kuconfess Jesus, naye atakuwa na aibu mbele za Baba kukukiri. Ni vizuri tukiri. Yeye anatukiri mbinguni, anasema I know them, na hapa duniani sisi tunasema tunamjua. Mnaona hiyo balance? Hivyo ndivyo Mungu alivyoweka maneno. Lakini ukinyamaza, Hata yeye atakuona aangalie aseme, sijasikia ukiongea habari yangu. Siwezi kukukiri. Ni ukiri Yesu, maana hiyo ndio njia ile Mungu ametupatia ya kuokoa watu. Kwa nini Mungu hakuweka malaika? Kwa nini hakuweka Moses ama Abraham? Aliona achukue his only son, akamtoa na akateseka kwa ajili ya hiyo kiwango ya wokovu. That is the standard of salvation ambao Mungu ameset. Na ni vizuri tuielewe that Jesus came, Bible inasema he came to save sinners. Na Paulo anasema mimi nilikuwa the worst of them. Nilikuwa ule mwenye dhambi mkubwa sana, lakini Mungu akaniokoa. Ni vizuri kujiona ya kwamba wewe ulikuwa chini, Mungu akakusaidia. May the help of God come upon you in Jesus name. Na ni vizuri kufundisha nyinyi nyote, usibishane na Mungu habari ya kuokoa. Amen. Na unapoambia mtu habari ya Yesu, umwambie bila compromising. Mwambie hiyo ndio njia ambayo tumepewa na Mungu na hatuna otherwise. Ni either uikubali ama ufanye nini? Unajua kuna watu wengine hata ukitaka kuwaokoa hautawaokoa, maana hawajaitwa na Mungu. Lakini kuna wale utazungumzia tu hivyo waseme mimi nataka huyu Yesu. Na lakini pia anapookoa, anaokoa kupitia maneno yetu ambayo ni maneno ya Injili. Anaokoa kupitia the gospel. Haokoi tu, anaokoa watu kupitia maneno ambayo ni ya kuachilia watu wokovu wake. Naomba tuone mema na tukubali hiyo kiwango ya nani? Ya Mungu ya kuokoa. Inaitwa Jesus Christ. The sufferings of Jesus itakuokoa kutokana na shida zote, na hakuna mabishano kwa hiyo katika jina la Yesu. So God ako na standard, na hiyo ni standard ile ameweka. Number one, watu hawataokolewa kwa njia ingine ulimwengu huu, wapende wasipende, wataokolewa through Christ. Na sisi, mimi na wewe, kama tuko na Kristo na tukuwa na mioyo ya shukrani na ya kumpenda Bwana.